Nyuma yangu ni uteketezaji wa silaha zaidi ya 5230 ambazo zimekamatwa na zingine ziliweza kusalimishwa na raia wema kupitia zoezi ambalo liliendeshwa na mkoa wa Dar es Salaam, na leo zimeweza kuteketezwa silaha hizi, na asilimia 70 ya silaha hizi ni magobole ambao walikuwa wanatumika katika ujangili. Jina langu ni Yasini Ngitu, ungana nami katika tukio hili mwanzo mwisho.
Uzagaaji wa silaha haramu hutishia demokrasia na maendeleo ya nchi. Silaha haramu husababisha migogoro, mauaji, ukatili wa kijinsia na makosa mengine makubwa. Tukiwa tunafunga maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, nikumbushe tu kuwa silaha zimekuwa zikitumika katika kutekeleza pia ukatili wa kijinsia. Hivyo tunapaswa kuzifichua ili kukomesha ukatili huu. Serikali ya Tanzania itahakikisha kuwa inasimamia hali ya usalama wa nchi na watu wake kwa kuzingatia kuwa utawala bora ni njia ya kuhakikisha kukua kwa uchumi. Nichukue nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kufanikiwa kukusanya silaha hizo haramu ambazo zilikuwa mikononi mwa wahalifu. Aidha, nimeelezwa kwamba miongoni mwa silaha zitakazoteketezwa leo, silaha 2628 zilipokelewa na Jeshi la Polisi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori, yani TAWA. Na ndio maana nichukue fursa hii tena kukupongeza mwakilishi wa TAWA kwa kazi hiyo nzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa sababu wameshiriki kikamilifu katika mapambano haya tunayosema ya kupinga uzagaaji silaha haramu ambazo zingeweza kuathiri kwa kiasi kikubwa usalama wa wananchi na rasilimali za taifa letu. Tanzania itaendelea kushirikiana na taasisi za kikanda na kimataifa katika kutekeleza makubaliano ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ambayo nchi yetu imesaini na kuridhia. Makubaliano hayo ni kama vile mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na biashara ya silaha haramu wa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2001, Itifaki ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2001, Tamko la Bamako katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu barani Afrika la tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2001, Itifaki ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2001, Itifaki ya Nairobi ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2004 na makubaliano ya Umoja wa Afrika katika suala la usalimishaji wa silaha kwa hiari kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2030. Mwezi uliopita, mwezi wa Novemba mwaka 2021, serikali ilitangaza usalimishaji wa silaha kwa hiari ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya Umoja wa Afrika, ambapo jumla ya silaha haramu 228 zilisalimishwa kwa mchanganuo wa bastola zipatazo 5, magobole 174, shotgun 38, rifles 10 na AK47 1. Baadhi ya wananchi walitumia fursa hiyo ya msamaha wa usalimishaji wa silaha kwa hiari. Serikali imelielekeza Jeshi la Polisi kuendesha misako ili kuwabaini na kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Silaha zilizosalimishwa kupitia mpango huu wa Umoja wa Afrika wa usalimishaji wa silaha
zitaandaliwa
kwa ajili ya kuteketezwa.
Jina langu naitwa Wallace Muni, mkaguzi wa polisi mstaafu. Kwa kweli nimehamasika sana uwepo wangu hapa kwa tukio hili la leo, kwa sababu limenigusa sana mimi na familia yangu.
Nadhani wale ambao walikuwa miaka 2006 katika jiji hili la Dar es Salaam mtakumbuka kwamba kunako Aprili 20 au tarehe 20 mwezi wa 4 2006 lilitokea tukio zito sana. Nadhani jana tumeadhimisha miaka 60 ya uhuru, halijawahi kutokea. Mimi binafsi naamini hivyo. Hili tatizo lilitokea au tukio hili lilitokea wakati tunafanya kazi Morogoro. Tulikuja Dar es Salaam tarehe 20 kwa ajili ya kuchukua fedha Benki House Dar es Salaam. Hiyo nadhani ilikuwa ni mishahara ya mkoa wa Morogoro. Wakati tunaondoka pale Benki House, tulitokezea barabara ya Chuo Kikuu mpaka Ubungo Traffic Light au wanaitwa Ubungo Mataa. Tulipofika pale ilikuwa kama majira ya saa 6:30 hivi. Basi yaliyotokea hapo, ndugu zangu, nashindwa hata kusimulia hadithi au tukio hili kwa ujumla wake. Tulivamiwa na majambazi ambao walikuwa na silaha kali sana. Tulikuwa na magari ya benki mawili, moja ambao ilichukua mzigo mkubwa, na mimi kama kiongozi wa msafara nilikuwa gari ya pili. Kwa hiyo kwa jumla tulikuwa na magari mawili. Tulipokuwa tunatafuta dereva wa gari ya kwanza apinde kona kuelekea Morogoro Road, ndipo wale majambazi wakaanza kufyatua risasi ambazo nadhani wananchi waliokuwepo pale baadhi yao walipata majeraha. Na wakati ule kama mnakumbuka, kulikuwa na kituo cha daladala pale Ubungo Traffic Light. Kwa hiyo umati wa watu ule pale haisimuliki. Bahati mbaya, katika safari yetu hiyo tulipoteza wafanyakazi wawili pale pale, mmoja akiwa askari wangu, nadhani kwa jina anaitwa Abdalla Marwa, alifariki pale pale, pamoja na mhasibu wa benki Wami Branch Morogoro. La, kwa kweli si niseme mwambie nini, hali ilikuwa mbaya sana, hali ilikuwa mbaya sana. Nakumbuka Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Mzee Kikwete alikatisha ziara ya nje kutokana na tukio hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, zoezi hili la leo, nasema jeshi la polisi hongereni sana. Na inawezekana, ingawa sijui, inawezekana silaha mojawapo ndio iliyotuumiza siku hiyo. Nadhani kwa ushuhuda huo, kama sijui wenye mtaona vizuri, naona mkono huu mkono umepona kwa kuu ya Mwenyezi Mungu, na risasi kadhaa ambazo kidogo sio hamwezi kuona kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Mguu wa kulia umeathirika sana, tumbo kwenye ziwa la kushoto, la hali ilikuwa mbaya kupita mpaka. Lakini nashukuru Mungu alinijalia kupata wahweni baada ya juhudi za hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa kweli nilishukuru sana. Nilikaa pale karibu miezi mitatu na kurudi nyumbani Morogoro. Kitu ambacho nilifanya Morogoro ni kwenda kuandikisha misa ya shukrani katika kanisa la Mtakatifu Patrice mjini Morogoro. Kwa hiyo silaha hizi, ndugu zangu ambao tupo katika halaiki hii ya leo, ni dhahiri wazi ushuhuda huu mnaupata kwa ukweli 100%.
Mimi nadhani slogan yetu katika hali hii ya sasa, nadhani tuwe raia mwema na jeshi la polisi. Kila mtu akiondoka hapa, kauli mbiu yake aseme raia mwema na jeshi la polisi. Asanteni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awi! Awi! Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, waheshimiwa wageni waalikwa kutoka nchini Kenya pamoja na maafisa wa Jeshi la Polisi nchini kupitia wizara yetu ya Mambo ya Ndani, waheshimiwa makamishna, viongozi wangu wa dini, Shekhe wangu Musa Alhadi pamoja na Baba Askofu, wananchi wenzangu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyoiendesha nchi salama akishirikiana na jeshi letu la polisi nchini chini ya wizara yako. Lakini pia nitumie jukwaa hili kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa jinsi sisi wananchi na raia tunavyoishi kwa amani na mali zetu, hususani wanakuwa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo kimeitengeneza serikali. Lakini jukwaa hili pia nitumie kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jana alivyosimamia shughuli ya sherehe zetu za uhuru mwanzo mpaka mwisho, na nyinyi kama waandishi wa habari na wananchi wenzangu mnaona kwenye vyombo vya habari amewapa tunzo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanaifanya kwa taifa hili. Lakini kubwa na la msingi ni kupongeza sana Katibu Mkuu kwa hili zoezi unaloliendesha. Sasa unaenda kutufanya sisi wanasiasa na wananchi tutembee kifua mbele tukiliamini jeshi la polisi, hususani kamanda wangu Muliro pamoja na mkuu wa polisi wa Kinondoni na mkuu wangu wa kituo cha polisi Kawe. Maisha ya Watanzania yanahitaji usalama, na usalama utapatikana kama tutaonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuwafichua wale wahalifu ambao leo jeshi linasoma zile silaha. Lakini tutambue kwenye majumba tuliyotoka bado watu baadhi wanazo. Tutumie fursa hiyo kuhakikisha tunazitoa taarifa na kulipa ushirikiano jeshi la polisi. CCM oye! Mama Samia oye! Katibu Mkuu oye! Asante sana mtu na nusu, Katibu Mkuu wa Wizara.
Kwa majina naitwa Asha George Boniatis, ni mwenyekiti serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa kibali cha kufanya zoezi la uteketezaji wa silaha haramu ambao leo hii lilikuwa linafanyika. Pili, kitendo cha kuteketeza silaha hizi kutokana na raia ambao pia wameweza kujionea kwa macho yao wenyewe limeweza kuwapa moyo na kuweza kuliamini jeshi la polisi kwamba silaha hizi zinazokamatwa huwa ni kweli zinateketezwa. Lakini vile vile elimu inahitajika bado kwa wananchi kuhusu masuala ya kiuhalifu, ili wananchi wanapopata taarifa zozote za kiuhalifu waweze kutoa taarifa katika jeshi la polisi, waweze kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya usalama ili nchi yetu iweze kuwa salama.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe. Leo tuko hapa Mbezi Beach B kwa ajili ya zoezi la uteketezaji wa silaha haramu. Kwa hiyo na tumefurahi, tunawapongeza sana jeshi la polisi kwa jambo hili walilolifanya. Wamelifanya kiuwazi na wananchi wameona. Pia ni somo kubwa kwa wananchi na kwetu sisi kama viongozi kwa ajili ya kwenda kuendeleza ni jinsi gani ya kutafuta hizi silaha kama zipo na kushauri na kushawishi watu Waliopo majumbani ambazo wana silaha ambazo watu wanaumwa, wana silaha ambazo watu wamekufa, wana silaha ambazo zinaweza zikawa zinahitaji malipo, ambapo wanaweza wakawa wamezificha kwa sababu ya kutokuwa na kulipia na risiti maalum. Kwa hiyo pia ni somo kwa wananchi, ni waase sana wananchi wangu kwa ajili ya kujitokeza kwa wingi. Kama mtu ana silaha kuja kuripoti na kuisalimisha silaha sio kosa. Ile ni kitu ambacho binadamu yoyote anatakiwa awe huru, nchi yetu huru kama tulivyokuwa jana katika maadhimisho ya uhuru. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana silaha ndani ya nyumba kuja kuisalimisha ni haki yake ya msingi.
Wakisema wito gani kwa wanakawe kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa wanakawe, tuendelee kuilinda amani yetu katika Kawe, tuendelee kusimamia ulinzi na usalama, kwa sababu usalama unaanza na wewe mwenyewe. Usalama unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ni mwananchi wa mtaa wa Mzimuni, anza na usalama. Tanzania, Kinondoni, Kawe, Mzimuni, salama inawezekana tukianza na wewe.